Wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. شرع لنا دينا قويما وهدانا صراطا مستقيما وأسبغ علينا نعمه ظاهرة وباطنة وهو اللطيف الخبير. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إقرارا به وتوحيدا، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله وسلم وبارك عليه تسليما مزيدا، وبعد. Wapenzi watazamaji, ni furaha iliyoje tunapokutana tena katika kipindi chenu mkipendacho cha At-Tauhid Awwala, Tauhid Mwanzo. Karibuni tena kwa moyo mkunjufu, tuendelee kujadili baadhi ya mambo muhimu kuhusiana na mada hii muhimu katika dini yetu teule ya Uislamu. Katika kipindi kilichotangulia au vipindi kadhaa tumekuwa tukizungumzia manhaji ya Ahlus Sunnati wal Jamaa, na tulisimamia au tulikomea katika kipindi kilichotangulia tulipokuwa tunataja mambo muhimu, mambo ambayo kwamba ni ya kipekee yanapatikana katika aqida hii ya Ahlus Sunnati wal Jamaa na hautayapata katika aqida zingine au katika dini zingine. Tulifikia nukta ya tano ambapo ilikuwa ni alwuduhu wasuhulatu walbayan, uwazi na uwepesi wa hali ya juu katika kuelewa, katika kuitekeleza mafundisho ya aqida hii ya sahihi ya Kiislamu, aqida ya Ahlus Sunnati wal Jamaa. Tulisimamia kauli ya Sheikh alipokuwa anasema rahimahu hafidhahu Allah tabaraka wa taala, ala tara anna man qaddara ala al-ibtidaa fahuwa ala al-i'adati aqdar, kuwarahisishia watu ambao wana tatizo la kuelewa kuhusiana na jambo la kufufuliwa baada ya kufa, kwa sababu wakati wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuna watu ambao walikuwa na tatizo na jambo hili. Wakati wetu huu kuna watu ambao ni mzito kwa wao kuelewa, itakuwaje mtu amefariki, amezikwa, ameisha kabisa na kuwa mchanga, atafufuliwa tena na kurejeshwa kuwa ni mwanadamu alivyokuwa kabla ya kufariki kwake. Hili ni swali ambalo waliliuliza wale waliokuwa kabla yetu, waliokuwa wakati wa Nabii sallallahu alaihi wasallam. Wakasema, idha mitna wa kunna turaban wa idhaman a inna lamab'uthun, itakuwaje ya kuwa sisi tutakapofariki na kuzikwa na kuwa mchanga na mifupa tutaweza kufufuliwa tena? Allah subhanahu wa ta'ala kuwarahisishia wao kuelewa. Allah waambia jalla jalaluhu, amma yabda'u al-khalqa thumma yu'iduhu, au Allah subhanahu wa ta'ala asema wa huwa alladhi yabda'u al-khalqa thumma yu'iduhu wa huwa ahwanu alayhi, na ni yeye ndiye alianzisha viumbe na yeye ndiye atakayevirudisha mara nyingine, na jambo hilo ni sahali mno kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala kufufua na kuturegesha sisi wanadamu baada ya sisi kufa na kuzikwa, baada ya sisi kufariki na kuzikwa, basi ni jambo sahali mno Allah subhanahu wa ta'ala atalifanya au kulifanya. Ikiwa wewe unashuku, basi jiangalie wewe mwenyewe. Allah asema yeye ndiye aliyekuumba, haukuwepo wewe kabla ya miaka kadhaa na hautakuwepo hapa duniani baada ya miaka kadhaa, lakini Allah anakuambia mimi ambaye nilikuleta wewe haukuwepo, basi ninaweza kukuregesha wewe tena katika uzima, katika uhai, na hilo ni jambo ambalo kwamba ni sahali mno. Kuna wale ambao wanashaka na kuwepo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wanashaka na ulimwengu huu kumilikiwa na yule ambaye anaendesha mambo katika huu ulimwengu. Allah subhanahu wa ta'ala anawaambia, law kana fihima alihatun illa Allah lafasadata fasubhanallahi rabbil arshi amma yasifun. Law kana fihima alihatun illa Allah lafasadata, law kama wangalikuwako humo, yani mbinguni na ardhini, miungu mingine wasiokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, basi bila shaka zingeharibika mbingu na ardhi, ulimwengu ungeharibika, tungeharibikiwa sisi. Lakini ulimwengu huu iko na Rabb, iko na mlezi, iko na muumba ambaye ndio anaimiliki na ambaye ndiye anaendesha mambo yote katika huu ulimwengu, naye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo aya hizi Na zingine nyingi. Inampatia Muislamu imani zaidi katika akida yake, inampatia Muislamu thabatu zaidi na kumpatia uhakikisho ya kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala yupo, Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye anaendesha mambo ya walimwengu katika huu ulimwengu, na Allah Subhanahu wa Ta'ala atakutana na waja wake yaumul qiyamah, na wale watakaobahatika kuingia katika janna ya Allah Subhanahu wa Ta'ala watakuwa na bahati kubwa ya kumuona Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo alwuduh wasuhulatu walbayan, kuna uwazi wa hali ya juu katika aqida hii ya ahli sunnati wal jamaa, katika aqida ya Kiislamu sahihi. Miongoni mwa mambo ya kipekee ya aqida hii ya Kiislamu ni as-salamatu min al-ittirabi wat-tanaqudhi wal-labs. Ni aqida hii imesalimika na any kind of contradictions. Hakuna kugongana katika aqida hii wala kukinzana kwa aina yoyote, la. Fala makana fiha li shay'in min dhalika mutlaqa, hautapata ya kuwa kuna jambo ambalo kwamba la kukinzana, kuna opposites, kuna tanaqub, huku kuna semwa hivi na kule kuna semwa hivi, na ni completely opposite. Hautaweza kupata katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa wewe kama Muislamu waona kuna jambo ambalo kwamba la contradict, jambo ambalo kwamba ni kinzani katika Qur'an au katika Sunna, ni ufahamu wako ndio bado ni ndogo. Lau ukienda katika ahlu dhikr ukamuuliza, mbona aya hii yasema hivi na aya hii nyingine yasema hivi, inakuwaje? Mbona inakaa kuna contradiction? La, yule ambaye ni mjuzi wa tafsir au ni mjuzi wa ahadith za Rasul sallallahu alaihi wasallam atakuwekea bayana, atakwambia aya hii maana yake ni hivi na aya hii maana yake ni hivi, na utakuta kuwa hakuna mapinzani, hakuna contradiction katika aya hizo. Kwa hivyo aqida ya Kiislamu hautapata contradiction ndani. Na ni vipi utaweza kupata contradiction hali ya kuwa hii ni wahyun min Allah, ni ufunuo, ni revelation kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupatia hii dini kuwa ni dini ya haki, na huwezi pata contradiction katika jambo ambalo kwamba ni la haki. Falhaqu la yattarib wala yatanaqab, ni vigumu kupata kuwa jambo la haki linakinzana au la gongana, haliwezekani. Bal yushbihu ba'dahu ba'dha wa yashhadu ba'dahu li ba'd, bali utaona kuwa kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, sunna ya mtume wetu sallallahu alayhi wasallam, aqida yetu ya Kiislamu, siku zote utakuta hadithi hii ina support hadithi nyingine, aya hii inafasiri aya nyingine, aya ile inatilia nguvu aya hii, na kadhalika na kadhalika, lakini hautapata contradiction. Ndio maana Allah jalla jalaluhu wa taqaddasat asma'uhu yaqulu fi kitabihi al-majid, walau kana min 'indi ghayri Allah lawajadu fihi ikhtilafan kathira afala yatadabbaruna al-Quran walau kana min 'indi ghayri Allah lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Aya 82 Suratu Nisa, sura ya 4. Allah asema, na kama ingelitoka kwa asiyekuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, yani Qur'ani hii kama ingelitoka asili yake ingelikuwa ni kwa asiyekuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, walau kana min indi ghairi Allah lawajadu fihi ikhtilafan kathira, basi bila shaka wangalikuta ndani yake khitilafu nyingi mno. Qur'an ni kitabu kikubwa, ni kitabu ambacho ina sura 114, ni kitabu ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani yake anajadili mada moja Katika sura tofauti tofauti tofauti. Anajadili one theme, ujumbe moja inajadiliwa katika sura mbalimbali, sehemu mbalimbali ya Qur'an, na hautakuta contradiction. Allah asema Qur'an hii ilivyo, lau angelikuwa asili yake ni kwa asiyekuwa Allah, mbona hata kama asili yake ingekuwa ni kutoka kwa Rasul, mtume ambaye ni mwanadamu, basi mngelikuta kuna ikhtilaf nyingi sana ndani yake, kungekuwa kuna contradictions nyingi. Lakini kwa nini haina contradiction ndani yake? Kwa sababu ni kalamu Rabbil Alamin, ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, alladhi ahata bikulli shay'in ilma, ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala ilmu yake imekusanya mambo yote. Kwa hivyo Qur'an haina contradiction. Ikiwa Qur'an ndio asli ya aqida hii sahihi ya Kiislamu, basi pia aqida hii haina contradiction. Kinyume na aqida zingine, kinyume na njia zingine ambazo kwamba watu wamechukua kuwa ni njia za kidini za kufuatwa, utakuta kuna msingi moja katika misingi yao yasema hivi, na kuna misingi nyingine katika hiyo hiyo aqida ambayo ina contradict na inavunja ile ya kwanza. Asema Sheikh hafidhahu Allah tabaraka wa taala, amma albatil fabil'aksi min dhalika, ama batil, njia ambayo si ya haki, dini ambayo si ya haki, dini ambayo aqida ambayo sio sahihi, aqida yoyote isiyokuwa aqida ya ahlu sunnati wal jamaa, utakuta siku zote kuna contradiction. Fatajidu ba'dahu yubtilu ba'dha, utakuta hii inavunja nyingine, utakuta jambo moja linavunja jambo lingine, utakuta maelezo kama fulani inavunja maelezo mengine. Wa ahluhu fi ghayati at-tanaqud, utakuta pia watu wao wanakinzana, wanagongana. Asema bal tajidu alwahida minhum mutanaqidan ma'a nafsihi, bali unaweza kuta mtu mwenyewe anajicontradict kabisa. Mutafatihan fi aqwalihi, mtu ambaye ana contradict mazungumzo yake. Sasa hivi atasema hivi kuhusiana na akida yake, na baada ya muda atasema vingine. Labda huyu ni mtu ambaye anahesabika kuwa ni msomi katika ile njia, katika hiyo dini. Faqidatu ahli sunnati wal jamaa salimatun min dhalika kulliha, aqida ya ahli sunnati wal jamaa imesalimika na hayo yote, walhamdulillah, walhamdulillah. Tuchukue mifano. Kuna watu leo wanahesabika chini ya umbrella ya Uislamu, wao wanajiita ni Waislamu, lakini waona ya kuwa baadhi ya maimam katika manhaji yao, imam katika manhaji yao, watu ambao wanawachukua ndo imamu wao, viongozi wao, viongozi wa kihistoria, ya'lamuna ma kana wama yakun wala yakhfa alayhim shay. Wanasema maimamu wetu hao ambao wanajiita ni Waislamu na wanakhalifu manhaji ya ahlu sunnati wal jamaa, wanadai ya kuwa maimamu wao wanajua ma kana, yale yote ambayo yamepita, wama yakun, yale yatakayotokea katika siku za usoni, wala yakhfa alaihim shay, na wanadai ya kuwa hakuna chochote ambacho kinawafichikia maimamu wao. Imamu wao wanajua ghaib, bali wanadai ya kuwa maimamu wao wanajua watafariki lini, na wala hawafariki isipokuwa kwa idhni yao, isipokuwa kwa idhni yao. Imam atafariki tu ikiwa atatoa idhni, yani malakul maut atakuja kumconsult, atakuja kumshauri imam, uonaje ya kuwa siku yako imewadia, utafariki ama hutafariki? Lazima yeye atoe idhni na aweze kufariki. Famin usuli dinihim alghuluw fil a'imma, katika misingi ya dini yao ni wao kupita mipaka katika maimam. Baadhi ya hawa maimam ni watu wema, ni watu ambao ni masahaba, ni tabi'un, ni tabi'u tabi'un, ambao wako mbali mno na madai haya ya watu hawa, lakini wao wanapita mipaka katika hawa maimam. Fahum yakhla'una alayhim sifat la tuthbitu hatta lilanbiya, wao wanawazulia sifa ambazo kwamba Hata mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala hawasifiki nayo. Wanasema unajua ghaib, bali wengine wanasema siku ya kiyama amri itakuwa kwa mikono yao, wao ndio wanaendesha ulimwenguni, na mengine ya madai mengine yasiyokuwa na msingi. Kisha utakuta wana msingi nyingine katika akida yao, msingi ambayo inakuja kucontradict msingi hii ambao wao wamebezwa kidai ya kuwa maaima wanajua ghaib na mengine mengi. Kisha utakuta kuwa wanasema miongoni mwa misingi ya dini yao ni jambo ambalo kwamba inaitwa at-taqiyya. At-taqiyya, ya kuwa imam anaweza kuwa anaficha ukweli, anaficha jambo fulani kwa kuogopea madhara ambaye huenda ikamfika kwa namna moja au nyingine. Asema Sheikh, fa idha qila lahum limadha yakhtafi a'immatukum, kwa nini maimamu wenu wanajificha? Kwa sababu wao wanadai ya kuwa imamu wao wa 12 amejificha sehemu fulani, atarudi baada ya muda fulani. Sheikh asema wanapoulizwa limadha yakhtafi a'immatukum, kwa nini maimamu wenu ambao nyinyi mwadai wanajua ghaib, mwadai hawawezi dhuriwa isipokuwa kwa idhini yao, wanajificha. Limadha la yasdauna bilhaq, kwa nini hawadhihirishi ukweli? Kwa nini wanaficha ukweli? Wanapoulizwa wanasema ni taqiya, ni wanaficha hiyo kwa maslahi ya kidini wanavodai. Wanapoulizwa wanaficha hiyo, wanafanya taqiya wakimwogopa nani? Wanasema min al-a'da, ni kuogopa maadui. Wanapoulizwa ayu a'da'in wa antum biza'mikum tarawna annahum ay al-a'imma ya'lamuna mata yamutun, wanapoulizwa ni maadui wa aina gani na hali ya kuwa nyinyi mwasema maimamu wenu wanajua watafariki lini. Kwa hivyo ikiwa imamu yeye atajua atafariki siku fulani au mtu fulani itakuwa sababu yeye kufariki, ataweza kujizuia, ataweza kujidefend. Waqul mithla dhalik. Kwa hivyo hawa unaona kuna contradiction. Wanasema ya kuwa imam anajua ghaib, imam anajua ile ambalo kwamba kuna maslahi yake ndani, imam ndiye imam ana vipawa hivi na vile, lakini upande mwingine wanasema maimamu wetu si waoga kuficha ukweli, bali wanaficha ukweli kwa kuhofia na kuogopa maadui zao. Kuna contradiction hapo. Vivyo hivyo kuna watu ambao miongoni mwa Waislamu wanadai ya kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam huwa awwalul makhluqat. Kuna watu ambao wanadai ya kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ndio kiumbe wa kwanza kuumbwa, bali wanaona ya kuwa anna jamia alkainati khuliqat min nurihi alayhi salatu wassalam, bali wanaona ya kuwa viumbe vyote vimeumbwa kupitia nur yake alayhi salatu wassalam. Pamoja na hiyo, Sheikh anasema utawakuta wao wanasherehekea kizazi cha Nabii sallallahu alayhi wasallam, wanasherehekea birthday ya Rasul sallallahu alayhi wasallam. Wanapoulizwa, Sheikh asema bima tahtafilun, mwasherehekea nini nyinyi? Wanasema nahtafilu bimaulidi nabii sallallahu alayhi wasallam haythu wulida ama alfili yawma kadha wa kadha wa kadha. Upande mmoja wanasema ya kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ndio wa kwanza kuumbwa, na upande mwingine wanasema tunasherehekea kizazi chake sallallahu alaihi wasallam. Ni mazazi yapi mnasherehekea hali ya kuwa yeye aliumbwa zamani, alikuwepo? Sheikh anasema hapo kuna tanaqub. Unzur ila hadha tanaqub, angalia kugongana kwa ideas katika mambo kama haya. Na Sheikh anasema usishangazwe, kwa sababu manhaj yoyote ambaye itakhalifu manhaji ya Ahlus Sunnati wal Jamaa siku zote itakuwa kuna contradictions, itakuwa kuna mgongano, itakuwa kuna kukinzana katika mambo ambayo wao wanaeleza. Sheikh anasema vivyo hivyo utakuta katika madhhabu zote ambazo kwamba zinakhalifu aqida sahihi ya Kiislamu, inakhalifu dini sahihi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sheikh atolea mfano baadhi ya watu ambao wao wanasema ulimwengu huu hakuna kitu ambacho kwamba chaitwa dini, hakuna kitu hakuna yoyote ambaye aitwa Mungu. Ulimwengu ilikuja tu natural, ilikuja tu fajatan ghafla na inajiendesha yenyewe. Sheikh anasema utakuta baadhi ya watu hawa wanapojikuta katika hali ngumu, wao hurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Anatoa mfano Sheikh asema Hitler alipokuwa anapambana na Marashia, asema wakati wa vita vya pili, na hawa majamaa Russians walipolemewa na Hitler, wao walifanya nini? Kiongozi wao amara bifathi almaabidi watadarru'i ila Allah tabaraka wa taala. Wale communists, pamoja na kuwa wao walikuwa wanadai hakuna Mungu, hawafanyi ibada ya aina yoyote, ulimwengu imekuja tu fajatan, ulimwengu imekuja tu naturally na maisha inajiendesha yenyewe. Lakini walipolemewa na wakaona mazito wanaoyapitia, ilibidi wao waamrishe wafasi wao kufungua sehemu za ibada na kumnyenyekea muumba wa mbingu na ardhi, Allah subhanahu wa ta'ala. Angalia vile ambapo pale wanadai hakuna Mungu, leo wanamlilia Allah subhanahu wa ta'ala. Hata wakati wetu huu wa COVID-19 kuna watu ambao walikuwa hawapatii dini za aina zote umuhimu wote, lakini magonjwa yalipowakaba, hii virus ilipozidi, ilibidi wao waende kwa watu wa dini, waende kwa Waislamu, waende kwa wasiokuwa Waislamu na kuambia mtuombee, mtufanyie maombi, jambo hili laonekana itatuangamiza. Kuna watu ambao siku zote walikuwa wao ni science, science, science. Hawajawahi onekana wakishika vitabu vya dini, hawajawahi sikika wakimtambua na kumrecognize Allah subhanahu wa ta'ala kama mmiliki na anaendesha mambo katika huu ulimwengu. Lakini wakati huu ilibidi wasalimu amri na kuambia watu tushafanya yote ambayo science inaweza ikafanya, imebakia sisi kunyanyua mikono yetu juu na kumuomba aliyekuwa juu na muumba wa mbingu na ardhi aweze kututimizia na kutusahalishia mambo yetu. Lakini Muislamu ambaye ako katika aqida hii ya Ahlus Sunnati wal Jamaa, siku zote aqida yake haina pingamizi, haina contradictions. Yeye anaongozwa na kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala na sunna ya Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Miongoni mwa mambo ya kipekee ambayo utapata kwa wafuasi hawa wa aqida hii ya sahihi ya Ahlus Sunnati wal Jamaa, annaha qad ta'ti bilmuhar walakin la ta'ti bilmuhal. Aqida hii huenda wakati mwingine ukapata ndani yake mambo ambayo kwamba ni ya kushangaza, mambo ambayo kwamba ni mazito, lakini ni mambo ambayo kwamba si yawezekana. Ni mambo ambayo kwamba yanaonekana ni makubwa, lakini ni mambo ndiyo yawezekana, kama vile mambo ya ghaib, unseen things, vitu ambavyo kwamba hatuvioni. Ni jambo kubwa kuamini ya kuwa Mungu yuko, lakini haimaanishi ya kuwa ikiwa hatumuoni hayupo. Allah yupo, na dalili zote zaonesha kweli yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala yupo. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuelezea kuhusiana na janna na nar, hatuyaoni, lakini ukweli ni kuwa yapo. Ukweli ni kuwa yapo, na siku moja tutakuja kuona huo moto, tutakuja kuona hiyo janna biidhnillahi tabaraka wa taala. Kwa hivyo akili wakati mwingine huwa inastaajabika, huwa inashikwa na butwa kwa kuamini baadhi ya mambo mazito. Unaambiwa kuhusu sirat, unaambiwa kuhusu haud, unaambiwa kuhusu sifa mbalimbali za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sifa hizi ziko zipi? Hatujui wala haufai kuuliza. Ni jambo ambalo kwamba ni mazito, lakini ni mambo ambayo kwamba yawezekana, ni mambo ambayo kwamba akili ya Muislamu inamwambia kweli Allah Subhanahu wa Ta'ala yupo, kwa sababu ya mengi anayoona yanayofanywa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ama aqida zingine siku zote zinakuja na mambo ambayo kwamba ni mustahilat, mambo ambayo kwamba ni muhal, mambo ambayo akili ya mwanadamu haiwezi kukubaliana nayo hata dakika moja. Katika aqida Ahlus Sunnah wal Jamaa utakuta hakuna jambo ambalo kwamba ni muhal, ni jambo ambalo naam inaweza akili zaweza babaika kidogo, lakini utakuta ni jambo ambalo kwamba lawezekana. Lakini aqida zingine mbovu, batili, siku zote wao huja na mambo yasiyokuwa na msingi, mambo ambayo kwamba hayakubaliki kiakili ya mwanadamu. Kwa mfano, Mayahudi wanadai ya kuwa wao ni sha'bullahi al-mukhtar, wao ndio viumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala waliochaguliwa. Wao ndio viumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala waliochaguliwa.
Allah subhanahu wa ta'ala amewachagua wao peke yake, wa ja'ala baqi ash-shu'ubi hamiran lahum. Allah subhanahu wa ta'ala wanavyodai wao ya kuwa wao tu ndio wanadamu wa kisawasawa, wao ndio special people ambao wameumbwa na Allah, waliobakia katika wanadamu wameumbwa ili waweze kuwapatia khidma wao, ili wawe servants wao. Hii ndio itikadi potovu ambao wako nayo, na jambo hili mwanadamu yoyote ambaye ameumbwa vyema na Allah subhanahu wa ta'ala hatalikubali. Ni jambo ambalo kwamba ni muhal, ni jambo ambalo kwamba haliingia akilini. Kuna watu wanasema ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ni moja kati ya watatu. Ni jambo ambalo kwamba hata huyu ambaye atakuwa na madai kama haya atakuwa hawezi akathibitisha. La kusema tu ni kuwa akili yako haiwezi kubali mpaka uamini. Lakini ni jambo ambalo kwamba liko wazi na Allah subhanahu wa ta'ala amelikana. Allah akasema laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha, hakika wamekufuru wale ambao wanadai ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ni moja kati ya watatu. Allah subhanahu wa ta'ala amelikataa hilo. Kwa hivyo kwa Muislamu hili ni jambo ambalo kwamba haliingii akilini, bali Allah subhanahu wa ta'ala ni mmoja, yeye ndiye anayefaa kuabudiwa peke yake, hana washirika, hana wasaidizi. Vile vile utakapokuja katika aqida ya Rafidha utakuta kuna mambo ambayo kwamba ni mustahilat, ni mambo ambayo hayawezekani wala hayaingii akilini. Utakuta kuwa wanasema Qur'ani ambayo tuko nayo leo ina upungufu. Qur'ani ambayo tunaisoma leo si Qur'ani aliyeleta Nabii sallallahu alaihi wasallam, si Qur'ani aliyoifundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kulingamana na madai yao, wanadai ya kuwa Qur'ani aliyotuachia Rasul sallallahu alaihi wasallam iko na imamu wao wa mwisho, Al-Qur'anu al-kamil ma'a al-ghaib al-muntadhar alladhi sayakhruju akhir az-zaman. Hivi ndivyo wanavyodai watu hawa ya kuwa Qur'ani ile ambayo ni kamil, Qur'ani ambayo imekamilika, si Qur'ani tunayoisoma leo, bali Qur'ani ambayo tunaisoma leo ina upungufu wa hali ya juu kulingamana na madai ya Rafidha. Na wanadai ya kuwa imamu wao wa mwisho ambaye kulingamana na wao amejificha somewhere atakuja na Qur'ani hii iliyokamilika akhiru zaman, wakati wa mwisho kabla ya kiyama. Sasa itakuwa kuna faida gani ya Qur'ani hii ambayo itafichwa thousands of years alafu itolewe tu mwisho wa ulimwengu kwa walimwengu? Itakuwa ina faida gani? Hii ndio swali ambalo kwamba Sheikh analiuliza, asema fama faidatu hadha alquran alladhi lan yakhruja linnasi illa fi akhir az-zaman. Kuna faida gani ya kitabu hiki kitakatifu ambacho hakitatolewa kwa wafuasi wake isipokuwa mwisho wa ulimwengu? Thumma hal yaliqu bihikmati Allahi azza wa jalla wa rahmatihi wa adlihi, na je inafaa kwa hikma ya Allah na kwa uadilifu wa Allah subhanahu wa ta'ala, twafaa sisi kumsifu Allah na sifa hii ya kuwa walimwengu waishi pasina na hidaya miaka na mikaka, pasina na wahi, kisha mwisho wa zama ndipo Allah subhanahu wa ta'ala eti awaletee Qur'an, awaletee hidaya? La, ni jambo ambalo kwamba haliendi na uadilifu wa Allah, aliende na hikma ya Allah, bali Allah subhanahu wa ta'ala alichukua ahadi ya kuhifadhi Qur'an kuanzia wakati wa Nabii sallallahu alayhi wasallam ila akhir az-zaman, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, hakika sisi ndio tumeteremsha adh-dhikr ambayo ni al-Qur'an, na sisi ndio wenye kuilinda na kuihifadhi. Ndio maana ahlu sunnati wal jamaa wanaamini ya kuwa Qur'ani haijawahi kubadilishwa kwa wala kuongezwa, bali iko alivyoifundisha Nabii sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo Qur'ani aliyotuletea Rasul sallallahu alayhi wasallam ni hii Qur'ani, wala sio kama wanavyodai hawa jambo ambalo kwamba haliingii akilini, eti kitabu hiki ni kitabu ambacho kwamba ameletwa au ni kitabu ambacho kwamba kina upungufu wanavyodai wao. Ta'ala Allahu an dhalika amma ta'ala Allahu an dhalika uluwan kabira. Allah ako mbali kabisa na madai yao, bali kitabu Allah, kalamu Allah ni kitabu ambacho kwamba kimekamilika na ni kitabu ambacho kwamba kinatoa uongofu kwa walimwengu. Utakuta Baadhi ya watu na contradiction zao, wao wanamtukuza Abdurrahman bin Muljim na hawa ni Nusairia, baadhi ya vikundi ambavyo kwamba ni vibaya zaidi, vikundi vya Shia ambao ni wabaya zaidi katika aqida, kwa sababu wao wamefikia katika kiwango cha kumwabudu Ali radhiyallahu tabaraka wa taala anhu, huku wanatukuza na kumsifu Abdurrahman bin Muljim aliyemuua Ali radhiyallahu anhu, na upande mwingine wanamwabudu na kumtukuza Ali radhiyallahu anhu. Wao wanadai ya kuwa Ali yuko kwenye mawingu, na wingu inapopita wanasema assalamu alayka ya Abul Hasan. Mawingu yanapopita wanadai ya kuwa huyo ni Ali radhiyallahu anhu, na wanadai ya kuwa ile sauti ya radi inapotoka ni sauti ya Ali radhiyallahu anhu. Wengine wanadai ya kuwa Ali ni mwezi, kwa mwezi, ndio maana wanaitwa Firqatul Qamariya na kadhalika na kadhalika. Utakuta wote hawa wana contradiction chungu nzima, wanajicontradict kwa jambo moja na kupitia lingine, na wanasema mambo ambayo hayaingi akilini, kama hawa ambao wanadai ya kuwa Ali yuko kwa mawingu na sauti hiyo unayosikia ni sauti ya Ali, au Ali yuko kwa mwezi na kadhalik. Hizi ni mustahilat ambazo kwamba Ahlus Sunnati wal Jamaa bi rahmatillahi wa tawfiqih wamewekwa mbali kabisa nayo, walillahi alhamdu min qabl wa min ba'd. Kwa hivyo moja katika aqida za Ahlus Sunnati wal Jamaa, moja katika mambo ya kipekee katika aqida hii ya Ahlus Sunnati wal Jamaa ni kuwa hautakuta mambo ambayo kwamba yasiyowezekana, yasiyoingia akilini, kama ilivyokuwa hali na watu hawa ambao Ali radhiyallahu, watu hawa ambao wana contradictions chungu nzima. Aqida yote ambayo itakhalifu aqida ya Kiislamu itakuwa na contradiction. Anaposema Sheikh, kuna baadhi ya watu leo akiulizwa mama na baba na watoto, kila mmoja akiulizwa aqida yake iko vipi, watatofautiana pakubwa. Kinyume na Ahlu Sunnati wal Jamaa, mambo yao yako wazi, yako sahali, yanajulikana. Na hili hata mimi limenifanyikia. Kuna wakati nikimalizia, ndugu zangu, nilikuwa kwa matatu na ilikuwa ni kabla ya COVID-19. Kuna dereva pale, mimi nipo katikati, na hapa upande wa mlango kuna mwingine ameketi. Ikawa kondakta kila wakati yeye anapopata hela kubwa iliyoshikana anaambia dereva nipe change, dereva nipe change. Misho yule dereva akacomment na kusema ya kuwa mimi si driver, driver ni Yesu. Mimi si driver, driver ni Yesu. Sasa aliposema hivyo mimi nikauliza, nilikuwa katikati, nikauliza driver ni Yesu ama ni Mungu? Nilipouliza swali hili, wale mabwana wawili ambao walikuwa kando yangu, huyu ambaye yuko right na left, yule driver aliyesema driver ni Yesu akajibu na kusema driver ni Mungu, na yule ambaye kwa upande wangu wa kushoto akajibu kwa kusema kuwa driver ni Yesu. Sasa nikauliza driver ni Yesu kama ulivyosema wewe ama ni Mungu kama ulivyosema wewe? Na wote wawili wakacheka na wakanyamaza hivyo. Kwa hivyo sisi alhamdulillah, tunapoabudu tunamwabudu Mungu mmoja, tunapomsifu tunamsifu Mungu mmoja, lakini hatufanyi kama wanavyofanya wengine wakamwabudu mwingine na wakadai ya kuwa wanamwabudu Allah kupitia huyo wanayomwabudu. Hilo likipatikana katika Uislamu litakuwa ni jambo ambalo kwamba la kumtoa Muislamu katika dini yake. Kwa hivyo biidhnillahi tabaraka wa taala, haya ni baadhi ya mambo ya kipekee ambayo utapata katika aqida ya Ahlus Sunnati wal Jamaa. Na ikiwa wewe utakuta kuna kubabaika katika aqida yako, basi ufahamu wako ndo uko chini. Lau ukauliza wale ambao wana wajuzi, wataweza kukubainishia na kukuwekea mambo wazi. Wa ila dini aliyoifundisha Nabii sallallahu alaihi wasallam ni dini ambayo uko wazi, ni dini ambayo mambo yote yanayofundisha ni mambo ambayo kwamba yawezekana, ni mambo ambayo kwamba hayakinzani kivyovyote. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atupatie ufahamu wa kisawasawa wa dini yake, atujalie ni min ahli sunnati wal jamaa, atujalie kuishi kama Waislamu, atufishe tukiwa Waislamu na atukutanishe na Waislamu katika janna yake. Wajazakumullahu khaira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.